Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ma'ashara almuslimin, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia sala na salamu kiongozi wetu mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, tunaendelea na darasa letu la risala Tarbiyatul Auladi fi Dawil Kitabi was Sunna, malezi ya watoto katika mwangaza wa kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na leo tunaingia unwani inayosema wujubu tarbiyati al-abnai ala salahi, ulazima wa wazazi kuwalea watoto wao juu ya maadili mema. Suala la malezi, enyi Waislamu, fahamuni ya kwamba ni suala la lazima kwa kila mzazi yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia na akamtunuku kupata watoto au mtoto, basi ni suala la lazima kwake yeye kumlea mtoto huyo juu ya misingi ya sheria ya Uislamu. Mnakumbuka mwanzoni tulisema ya kwamba suala la kupata mtoto sio swala la lazima, bali ni swala la istihbab, kuomba mtoto. Lakini Allah kisha kutunuku tayari umepata mtoto, malezi ya huyo mtoto inakuwa ni lazima, sio ombi. Na kama ni lazima, lazima Allah tabaraka wa taala atakuuliza siku ya Kiyama, je, ulisimamia majukumu yako ya kumlea huyu katika maadili mema au haujasimamia majukumu yako ya kumlea katika maadili mema? Ikiwa ulisimamia, basi kwako swali litakuwa ni jepesi, lakini kama haujasimamia, swali hili litakuwa ni gumu mbele ya Allah tabaraka wa taala likielekezwa kwako. Faqad amarana Allah subhana, Allah ametuamrisha sisi wazazi ala wujubi tarbiyati al-aulad ala salah, juu ya ulazima wa kuwalea watoto juu ya maadili mema. Lakini qad tuwaffaq, kuna wakati unaweza ukaafikishwa ukawalea watoto katika maadili mema na misingi ya sheria. Waqad la tuwaffaq, na kuna wakati mwingine unakuwa haujaafikishwa kuwalea watoto katika maadili yaliyokuwa mema. Ikitokezea hali kama hii kwamba ukatoa jitihada kubwa za kuwalea katika maadili mema, kisha wakawa wale watoto hawajaafikishwa na Allah na wewe haukuwafikishwa, wakawa hawajaongoka, wakawa waovu, fala tahzan, usihuzunike, wewe utakuwa umetekeleza lile ambalo Allah tabaraka wa taala alilokulazimisha.
Wajibu wako utakuwa umeishia hapo, na wala usiwe na huzuni. Hata jamii ikisema namna gani, wala usiigeukie kuitazama jamii, maadamu ya kwamba wewe uliweza kusimamia yale majukumu yako ambayo Allah aliyokulazimisha ya kuwasimamia hawa watoto, ukawapa maadili mema, lakini wao wakawa hawataki maadili mema. Fala tahzan, usihuzunike. Walladhi satuhasabu alayhi baina yaday llahi, ambacho kitahesabiwa kwako wewe au juu yako kati ya mbele ya Allah, huwa qiyamuka ala wujubi tarbiyati auladika, ni ule ulazima wa wewe kuwasimamia na kuwalea katika maadili mema watoto wako. Hilo ndio la lazima kwako. Ukisimamia hilo mbele ya Allah tabaraka wa taala hautaulizwa. Lakini kama utazembea, ukapuuza, ukawa hauwalei watoto wako katika maadili mema, basi utaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Suala la malezi, at-tarbiyatul haqiqiyya min Allah, malezi ya kweli yanatoka kwa Allah. Allah ndiye analea watoto. Usighurike, usidanganyike na zile sababu utakazozifanya, wala usitegemee kwanza hizi sababu ndiyo zitakaomlea huyu. Ukitoa sababu, muombe Allah subhanahu wa ta'ala aiwafikishe hiyo sababu, kwa sababu malezi anayetoa ni Allah. Tarbiyatul haqiqiyya min Allah, malezi ya kweli yanatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Hapana kiumbe yoyote anaweza akadai kwamba yeye anawalea watoto wake na akatoa mwongozo kwa watoto wake, bali yeye anakuwa kama mzazi. Tarbiyatu al-aba'u lil abnai, malezi ya wazazi kwa watoto, fahiya taujihu wa nush. Yanakuwaje? Ni kumwelekeza wazazi, kuwaelekeza watoto wao na kuwanasihi watoto wao, hili ni zuri alifanye, hili ni baya aliache, hili ni kadha hivi. Na pia unakaa nao watoto wako nyumbani, unawapa nasaha. Usitosheke tu kuwapa chakula, usitosheke tu kuwanunulia mavazi, usitosheke wakaishi sehemu nzuri ukasema hayo ndio malezi. Hapana. Lianna tarbiya, kwa sababu malezi tarbiyatu, hunaka tarbiyatu ruhia wa hunaka tarbiyatu jasadia, kama wanavyosema wanachuoni. Kuna malezi ya kiroho na malezi ya kimwili. Malezi ya kiroho ndiyo haya malezi ambayo Allah anakutaka wewe umlee huyu mwanao, ambapo baadaye huyu mwanao atakuja kukusaidia wewe baba au wewe mzazi. Unapompa malezi ya kiroho, ndiyo atakayekuwa msaada kwako huyu kijana, huyu mtoto ndio atakuwa ni msaada kwako wewe. Huyu atakusaidia na atakuwa mtoto mwema na atakusaidia hata akawa ni sababu ya wewe kuinuliwa pepo yako. Na malezi haya ya kiroho ndio kuwasomesha misingi ya dini yao, wafundishe wajue Uislamu wao, wafundishe wamjue Mola wao, wafundishe wajue dini yao sahihi, na wajue na wamjue Mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watakaposoma dini yao watajua haki za wazazi, haki za walezi. Wakijua haki za wazazi watawaheshimu wazazi katika misingi na maadili mema. Utakapomwamrisha Atakusikiliza. Lakini ikiwa utaelemea upande mmoja wa malezi ya pili, malezi ya kimwili, ambayo haya malezi ya kimwili ukatosheka wewe kuwapa nyumba nzuri, makazi mazuri, malazi mazuri, nguo nzuri, kula chakula kizuri, alafu ukakosa kuwapa malezi ya kiroho, fahamu ya kwamba hawa umewapoteza watoto wako. Watakuwa ni watoto ambao hawana maadili. Ndio ukaona katika jamii wanajitokeza watoto wa aina hiyo. Watoto wanaanza kufundishwa utovu wa nidhamu, kuvunja maadili mema bado wakiwa katika hali ya utoto. Ikiwa ni mtoto wa kike, utaona mzazi anamvisha nguo fupi, anamvisha kinguo kifupi, anamvisha kisuruali. Amefikia darasa la 7 au chini yake, anakuwa hamvishi hata juba kwa wale Waislamu. Akiwa nyumbani kwake anamtekelezea yale majukumu ya nyumbani kwake, kama vile TV anamwekea hapo, ataona miziki, atasikiliza kadha, atafanya vile, atafungulia lile, ataona mipira, ataona hivi, ataona kadha kadha kadha. Heti wewe unadai ndiyo malezi hayo. Hayo siyo malezi, huko ni kumharibu. Hakuna malezi katika kumwasi Allah subhanahu wa subhanahu. Atasikiliza nyimbo, ataona nyimbo ni kitu cha kawaida, kwa sababu baba anasikiliza nyimbo, mama anasikiliza nyimbo. Kumbuka ya kwamba huyu unamlea, malezi ndio yanaanza hapo. Sasa uzuri wa kumlea mtoto katika maadili mema ni kumlea kimalezi ya kiroho. Ukimfundisha mziki haufai, kwa maana unamfundisha imani. Allah yuko wapi? Unamfundisha tauhid, aqida, unamfundisha manhaji salaf, ajue haya ndiyo malezi. Ama kuwalea kutosheka tu malezi ya kimwili, hapana, ambapo ndo wengi katika Waislamu wamezama aina ya pili katika malezi ya kuwatekelezea chakula, mavazi na mengineyo katika yale yanayofungamana na malezi ya kimwili. Kisha shekhe akasema, wujubu tarbiyati al-abnai ala salah, ulazima wa kuwalea watoto juu ya maadili mema. Waqala hafidhahu Allah, wa ala dhalika, na juu ya hilo, yajibu ala al-abai, ni wajibu kwa wababa, wal ummahat, na wamama, al-inayatu, watilie msisitizo, watilie maanani, bitarbiyati abnaihim ala salahi, kuwalea watoto wao juu ya kutengamaa maadili mema. Kwa nini? Likai yakunu, ili wawe amalan salihan lahum, wawe hao ni moja ya matendo yao mema kwao, fi hayatihim wa baada mautihim, katika wakati wa uhai wao na baada ya uhai wao, wakati wa kufa kwao. Kwa maana ukimwacha mtoto mwema wewe mzazi, ukimwandaa mtoto mwema wewe mzazi, wakati bado hujafa atakuombea dua huyo, utapata manufaa kutokana na huyu mtoto wako. Kadhalika ukifa wewe mzazi, atakuombea dua huyu mtoto, utapata mema kutokana na huyu mtoto. Mtoto mwema anaandaliwa, mtoto mwema hatokei tu akawa mwema. Kwa hiyo namna ya kumwandaa ni suala linahitaji na muda upatikane, utoe jitihada, sio tu kae. Vishawishi leo ni vingi, vishawishi ni vingi.
Dunia inamhitaji huyo mtoto awe katika aina fulani, na wewe unahitaji mtoto wako awe katika aina fulani. Dunia inamwita aje huku na wewe unamwita aje kule. Sasa vishawishi vya kilimwengu ndio vitamshinda huyu mtoto kama hauto mlea katika maadili mema. Fayambaghi an nurabbia, yatakikana tuwalee watoto wetu ala tarbiyati as-salih, juu ya maadili mema, si kuwalea watoto katika maadili yaliyokuwa si mema. Tusiwalee watoto kwa kuiga watu wa magharibi. Unamvisha suruale au mama anavaa kisuruale kwa kuiga tamaduni za watu. Hata tamaduni yako basi, kama hutaki kufuata tamaduni, hautaki kufuata sheria ya Allah, basi fuata tamaduni ya nchi yako. Kwani nchi yetu sisi Tanzania, tamaduni zetu ni nini? Ni kuvaa suruali? Eh? Hapana. Basi si hautaki kufuata sheria ya Allah, basi fuata tamaduni ya nchi yako. Nchi yetu ya Tanzania ambayo nchi yenye amani, haijaruhusu wewe uvae kimini, kinguo kifupi. Imeruhusu wewe uvae kisuruali? Haijaruhusu. Sasa hawa wameyapata wapi hawa? Eti wanajiona nao wazuri, wabaya kama nini. Wengine wanatembea wana matege, wana kadha, matumbo makubwa, eti na wao wamependeza. Kisuruale. Basi fuateni tamaduni za nchi yetu. Allah kuhifadhini. Kisha mtunzi akaendelea akasema, qala ta'ala, akasema Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah subhana. Hizi zinazokuja ni aya za kuonesha ulazima wa kuwalea watoto juu ya maadili mema. Qu anfusakum, okoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na okoeni nafsi za ahali zenu na moto. Waquduha an-nas wal hijara, na kuni za moto ni watu na mawe. Iyaka an takuna jisran ya'buru alayhi ila aljannati wa anta tadkhulu an-nar. Wewe mzazi, tahadhari, tahadhari, isiwe wewe ukawa daraja watu wanavuka kupitia wewe kuingia peponi na wewe mzazi unaingia motoni. Okoa nafsi yako. Unapookoa nafsi yako, ujitahidi kuokoa na nafsi za wale walioko chini yako wewe. Kama unaswali wewe mzazi swala tano, basi jitahidi na hawa watoto wao waswali sala tano. Wape miongozo hawa watoto waswali swala tano, waelekeze watoto waswali swala tano. Usiridhike wewe ukaswali tu, nyumbani kwako hawaswali, utaulizwa mbele ya Allah subhanahu subhana. Kisha akasema Allah, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, na amrisha watu wako wa nyumbani suala zima la kutekeleza ibada ya swala tano. Wastabir 'alayha, na wajisubirishe juu yake. Wastabir kwa maana ni filul mudawama, na waendelee kujisubirisha juu yake, kwa maana waendelee kujisubirisha juu ya kutekeleza swala tano. Sio anaswali mwezi wa Ramadhani, ukiisha mwezi wa Ramadhani haswali tena. Hapana, aswali muda wote, adumu. Swala ni kuanzia pale ulipolazimishwa wewe na sheria mpaka pale utakapokufa. Kisha Allah akasema, la nas'aluka rizqa, Sisi hatukuombi nyinyi waja riziki. Allah hakuombi wewe mja riziki. Labda kama angekuwa na kuomba riziki ndio ungeamka asubuhi ukaenda kuhangaika huko mpaka swala ikakupita, kwa sababu unamtafutia Allah nini? Riziki. Lakini Allah subhana anasema sisi hatukuombeni nyinyi waja wangu, nyinyi sikuombeni riziki, mimi ndiyo nawapeni nyinyi riziki. Nahnu narzukuka, sisi ndiyo tunakupa wewe riziki, sisi ndio tunakupeni nyinyi waja riziki. Kwa maana ya kwamba mwanadamu yoyote anatoka anaenda kutafuta, hajui siku hiyo ataingiza kiasi gani cha pesa wala kiasi gani cha riziki. Hata kama ana duka lake anaenda Kariakoo kufungua, hivi wewe umeahidiana na wateja wangapi watakuja siku yako hiyo? Wewe unajua? Hujui. Unaacha kutekeleza suala la ibada kwa sababu ya hiyo riziki ambayo wewe hujui unaipata kupitia nini. Unaweka sehemu fulani machungwa, hiyo sehemu uliahidiana na watu waje kununua hayo machungwa. Ha? Ulifungua duka la nguo, uliahidiana na watu waje kununua. Nani analeta hao wateja? Allah subhanahu subhana. Sasa inakuwaje mpaka inafikia hatua wewe hutekelezi suala la kusali kwa sababu ya hiyo riziki inakuendesha? Basi Waislamu wengi wakawa wanaendeshwa na matumbo, bali wanadamu wengi wakaendeshwa na matumbo. Muda wote anatafuta riziki, anatafuta riziki, kigezo cha riziki cha riziki, mpaka inafikia hatua hata sala haswali. Jambo la lazima kwake halitekelezi kwa sababu ya kutafuta hii riziki. Allah akasema sisi ndio tunakupea riziki. Na ndio maana kuna wakati nafikia hatua unahangaika, unakwenda huku na kule, alafu unakosa riziki, unarudi hauna hata mia, lakini kazi umefanya. Bosi amekwambia atakulipa kesho. Kwani unakata tamaa? Haukati tamaa, kesho utarudi tena. Lakini kwenye swala la kusali, hautaki kabisa wewe. Wewe unaona wewe umemaliza. Usipopata riziki, Allah akikufinyia kidogo kutokukupa riziki, unalalamika wewe mpaka jamii itajua. Maisha magumu, mpaka rais utamlaumu. Rais ndio anakupa riziki. Rais anasababisha tupate amani ili tuweze kuitafuta riziki kwa amani. Na wengine nafikia hatua mpaka wanatoa amani ya nchi. Nchi wewe kuwa na adabu na heshima na viongozi. Acha janja janja, rudi kwa Allah aliyekuumba. Yeye ndio anasema nahnu naruzukuka, sisi ndio tunakuruzuku wewe. Hiyo sababu ya kukusababisha upate riziki Allah ndiye ameikupa na ndiye yeye analeta wateja. Kisha akaendelea Allah kusema wal aqibatu littaqwa, mwisho mwema ni kwa wale wamchao Allah. Wal aqibatu kwa maana mwisho mwema, littaqwa ni kwa wale wamchao Allah subhanahu subhanahu. Kisha akasema an Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qala qala sallallahu alayhi wasallam, anasema sallallahu alayhi wasallam, kullukum ra'in, nyote nyinyi ni wachunga, nyote nyinyi ni maimamu, ni viongozi wenye kusimamia wale walioko chini ya utawala wenu. Wa mas'ulun an raiyatihi, na ni wenye kuulizwa kutokana na vile mlivyovichunga. Raia ambao uliowaongoza wewe utaulizwa mbele ya Allah subhanahu subhana. Al-imamu ra'i, kiongozi, imamu ni mchunga. Wa mas'ulu an raiyatihi, na ataulizwa kuhusiana na wale waliowachunga. Kwa maana kama wewe mzazi ni mlezi wa nyumba yako, utaulizwa na wale watoto na wale waliokuwa chini ya utawala wako. Kama walitekeleza suala tano ni neema, kama hawajaswali swala tano kwako ni adhabu. Warajulu ra'in, na mtu ni kimchunga, fi ahlihi, kwa watu wake. Angalia, wewe mume ni mchunga kwa mke wako na watoto wako.
Wewe usikubali kuswali kama mke aswali. Ikiwa utafanya hivyo, fahamu ya kwamba utakuja kuulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wewe si hautaki kuswali mwanamke, kadhalika wewe mume ni mchunga na kiongozi kwa mke wako, avae stara. Suala la stara ambao tunasema ni kuvaa stara ya kisheria, wewe mume utaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hii stara, kuna baadhi ya wanawake wanajalia eti ni ya watu fulani, mpaka inasikia, unafikia hatua unasikia eti nyie mnaweza nyinyi, mimi nikivaa hayo majuba sina kufa. Kashetani haka minal jinnati wan nasi, sikuna kashetani kwa kibinadamu na kijini. Halafu tunamuuliza, kwani toka umevaa hawa walishakufa? Nani alikufa kwa kuvaa niqabu au kwa kuvaa jilbabu au juba? Hii Dar es Salaam ilivyokuwa na joto, mimi sitakuwaje? Kwani wao alafu wanakuwa wazuri, mashaallah. Wale wanaovaa jilbabu za kisheria ngozi yao inakuwa laini, haihitaji kujilazimisha na kuvaa na kujipakapaka yale madude yao eti ngozi iwe laini. Kwa nini? Angalieni kipindi cha maswahaba, nakupeni faida. Maswahaba walikuwa wanatumia mafuta haya sijui ya kujichubua, sijui mafuta gani. Na kuzungumzia maswahaba wa kike kina Mama Aisha, Mama Khadija, walikuwa wako safi. Kwa dalili hii, sehemu ya mwanadamu inayofunikwa na nguo inakuwa ni nyororo na laini kuliko sehemu ambayo haifunikwi na nguo. Wewe mwenyewe hata mwanaume, sehemu palipofunika nguo panakuwa safi peupe, sehemu hapajafunika panakuwa peusi. Ndio maana wale wadada wakawa jitahidi sana kuchukua mavipodozi huko, wanahangaika maisha yao yote. Unafikiri yale anaipeleka wapi? Kwenye vipodozi, ili pafanane, pasibaki kama kenge madoa madoa. Sasa warudi kwenye stara ya kisheria, hiyo ni faida. Wakivaa mavazi yale ya stara, au ambao wanasema eti mimi nikivaa hiyo nikabu si nitakufa kwa sababu ya hewa. Ndio maana mwili wako ukawa una mabaka au ukawa sio nyororo, mgumu kama mwanaume. Alafu suala la sheria ya kuvaa mavazi ya kisheria sio la huyo mwanamke unaosema eti kuna wanawake maalum. Hapana, wewe Muislamu, Allah ametaka uvae hivyo, ni amri ya Allah, sio amri ya nani, ya fulani wala fulani. Ukiacha kuifanya hiyo amri, kuitekeleza, utaulizwa yule aliyekuumba. Subiri, utakufa, sio mbali. Tutapewa taarifa fulani kafariki. Haya sasa, ewa vipi huko? Embu mcheni Allah nyie wadada wa kike, acheni mambo hayo, rudieni katika misingi ya sheria, msifate fate na kuigiza igiza wale wa magharibi. Wao wameshakata tamaa na kuishi duniani. Acheni tamaduni za watu, shikeni tamaduni za dini yenu, shikeni sheria ya dini yenu nasemaje. Kisha akaendelea akasema, walmar'atu ra'iyatu, na mwanamke ni mchunga, fi baiti zaujiha, katika nyumba ya mumewe. Haifai mwanamke kumleta mtu ambaye mume hataki afike katika nyumba yako, na haifai mwanamke yoyote ameolewa akagawa chakula pasina ruhusa au idhini ya mume wake, wala haifai kutoa chochote, kuchukua chochote mpaka amwambie mumewe kwamba nataka nimpe rafiki yangu kadha kadha kadha. Aikwambia rafiki yangu huyu asije, basi asije. Ndio sheria iko hivyo. Na wewe mwanamke ukileta ubishi, haupambani hapa maisha, utakufa, utakutana na Allah subhanahu subhana. Tumwombe Allah ajalie hawa wanawake wawe ni wenye kufuata sheria na kuwatii waume zao, na hawa waume wajitambue. Wajitambue kwa maana Waswali swala ya jamaa. Kuna wanaume vimekaa ndani tu, adhana inatoka, vyoo vimekaa ndani tu, misikiti ipo karibu, wala haviji kusali jamaa, wala sio jamaa, hata swala haziswali. Yeye na TV, TV na yeye, yeye na mipira, mipira na yeye. Shekhe, wewe unasubiri uingie msikitini mpaka siku ya kusaliwa maiti ndio inaingia msikitini? Zindukeni. Unapotoa malezi ikiwa hauswali, watoto wenyewe watasema wewe mwenyewe baba hauswali, wewe mama mwenyewe hauswali, wewe unanikataza hivi, mbona wewe unafanya? Utapata uzito katika malezi. Kisha akaendelea akasema, wa mas'ulatun, ni mwenye kuulizwa, an raiyatiha, kuhusiana na kile alichokichunga. Wal khadimu, na mtumishi, ra'in, ni mchunga, fi baiti sayyidihi, katika nyumba ya bosi wake, bwana wake. Wa mas'ulu an raiyatihi, na ni mwenye kuulizwa kutokana na kile alichokichunga. Ikiwa mtumishi anafanya kazi sehemu, ameaminiwa asiibe. Akiiba bila shaka anakuwa ni mwenye kuulizwa mbele ya Allah subhanahu subhana. Fakullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, nyote tuliowasema hapo ni wachunga na ni wenye kuulizwa na vile vichunga au raia ndio waongoza. Muttafaqun alayhi. Wa qala alayhi salatu wasalam, akasema juu yake salatu wasalam, muru abnaakum bis-sala, waamrisheni watoto wenu, muru, waamrisheni watoto wenu kuswali. Wa hum abna'u sab'i, na hali ya kuwa wao abna'u sab'i sinini, ni watoto wa miaka 7. Wadhribuhum alaiha, na waadhibuni watoto hao juu yake. Wahum abna'u ashri, na wao wakiwa wamefikia umri wa miaka 10. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, anatuelekeza namna gani ya kuwalea watoto. Mtoto akifikisha umri wa miaka 7 anza kumzoezesha kuswali. Akifikia miaka 10 hajaswali, basi muadhibu, kama vile ambavyo unavyomwadhibu katika mambo mengine ya kilimwengu, basi na huku kwenye swala muadhibu, akatekeleze suala, mwambie wewe usiposwali nitakuadhibu. Kama vile vile asipoenda maskuli, si unamwadhibu? Basi na huku kufanya hivyo hivyo, kwa maana ya kwamba ili uandae mtoto mwema. Haya ndiyo mafundisho ya dini yetu ya Uislamu. Kisha akasema wafarriqu bainahum fil madaji', na watenganisheni kati hao watoto. Wafarriqu, watenganisheni baina yao hao watoto. Ikiwa Allah atakuruzuku ukapata watoto wa kiume na watoto wa kike, si ndio? Alafu wewe una chumba kimoja cha kulala, wakawa wanalala kitanda kimoja watoto wa kike na wa kiume. Wakifikia umri wa miaka 7 au 10, watenganisheni fil madaji', ay amakini naumi, mahala pa kulala. Watenganisheni mahala pa kulala. Ima ala sabili mithali, hiki ndiyo kitanda, hapa unakata, sawa, unaweka partition kama mito au kadha, huku watoto wa kike na huku watoto wa kiume. Au la, basi kama una wasaa, maana yake Allah amekuruzuku na uwezo wa chumba kingine, watoto wa kike wawe na chumba chao na watoto wa kiume wawe na chumba chao. Jamani, angalieni faida tunapata katika hii hadithi. Tuna faida nyingi. Kwa haraka haraka tunaona min mahasini alislam, katika mambo mazuri ya Uislamu, ya dini yetu ya Uislamu. Yuallimuk, Uislamu unakufundisha wewe mundhu bidayati al-amri, tangu watoto wakiwa mwanzo wa jambo kabisa, mwanzo wa jambo Uislamu unakufundisha nini wewe mzazi? Ala adami al-ikhtilati, kutochangamana, Watoto wa kike na wa kiume kuchangamana katika sehemu moja. Kwa maana unaanza kuleta heshima. Mtoto wa kike amjue huyu ni dada na dada amjue huyu ni kaka. Mambo ya kuchangamana changamana, Uislamu unaanza mwanzo kabisa, kwa sababu nyinyi hamna akili, mnaweza mkakumbatiana. Kwa hiyo Uislamu unaanza kuondoa mazoea ya kuchangamana changamana wakiwa katika wakati mdogo, si ndio? Allah, Mtume anasema wafarriqu bainahum fil madaji, watenganisheni watoto wa kike na wa kiume katika malazi. Kwa ni katika moja ya Uislamu unafundisha lianna al-ikhtilata, kwa sababu huku kuchanganyika kachanganyika hivi, kama hautawatenganisha ukasema hawa ni watoto wadogo, si ndio? Angalia hasara inakuja. Wasilatun min wasaili alwusuli ila alkabira, ni njia katika moja ya njia ya kufikia dhambi kubwa. Itafikia hatua sasa hawa watoto wataanza kujaribu, wataanza wenyewe, si ndio? Wataanza kujaribu, watafikia katika jambo kubwa, dhambi kubwa. Wataanza kujizoezesha wakiwa ni kaka na dada katika hali ya utoto. Sababu kubwa ni nani? Ni wewe mzazi, haujafata maamrisho na maelekezo ya dini hii ya Uislamu, ya sheria ya Uislamu. Si tunaelewana? Kwani wewe utafikiri vile vitu vinajua huyu ni dada na huyu ni kaka? Hapana. Kama usipofata haya, basi utakuwa unaandaa wazinzi hapo nyumbani kwako. Kwa inabidi watenganishe. Kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala alimkataza zina, si ndio? Kuna kitu kinaitwa muharram li dhati, kama wanavyosema wanachuoni, kuna kitu ni haramu kwa dhati yake, kama vile zina. Zina ni haramu kwa dhati yake, lakini kuna kitu kingine kinapelekea muharram li ghairihi, kinakuwa ni haramu kwa kitu kingine. Mfano kama vile maski yadi almar'a an-nadhar ilaiha, kitu ambacho ni haramu kupelekea kitu kingine, kama vile kukamata mwanamume kukamata mkono wa mwanamke, mwanamke wa kando. Kushikana shikana huko kunapelekea nini? Zinaa. Kutazamana tazamana hivi kunapelekea zinaa. Mchanganyiko mchanganyiko hivi, mwanaume akakaa kwa wanawake, wanashikana shikana, wanafanya kadha, inapelekea zinaa. Kadhalika salamu inapelekea zinaa. Kupeana mikono mwanamke na mwanaume ni katika wasaili zinaa, njia za kuzini. Khalwa, chemba, kukaa chemba, faragha, eti wewe na binti wa watu mmekaa faragha, mnapiga stori, hiyo ni katika jambo linapelekea zinaa. Wewe kijana unakaa na binti kichochoroni, kuonesha kwamba jambo hili ni la haramu, ndio maana ukasubiria usiku uingie, ndio uingie mtaani ukae chemba na watoto wa watu. Lingekuwa la sawa, si ungesubiri mchana kweupe ukae naye hapo barabarani tutakuona. Kwa hiyo wanajua wanachokifanya hawa. Sasa wazazi wazinduke. Mambo ya kusema kwamba huyu ni friend yake, huyu ni friend yake, hakuna mambo ya ufriend hapa. Mlee mwanao katika maadili mema ili utengeneze jamii baadaye iliyokuwa njema. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala takrabu zina, msikurubie zinaa. Kwa maana vile vitu vinavyopelekea kuzini msivikurubie. Kama vile salamu, unakuta mtu hauna haja hata, yani Hamna mafungamano. Vipi? Upo? Safi? Si imetosha, asalamu alaykum. Wasalamu imeisha. Ya nini tena? Vipi? Upo? Ndio nini? Basi na wale wanaosalimiwa na wenyewe wanajiachia. La hakadha. Mambo hayako hivi bwana. Kwa hiyo katika moja ya mahasin alislam unafundisha Uislamu tabia njema toka wakiwa watoto wadogo. Hautasikia mambo ya ushoga kwa sababu Uislamu unakataza, haifai vitu kama hivyo. Na katika yale yanayopelekea tulisema almuharram li ghairihi, tuelewane vizuri watu wa usulu fiqh, ay fi usul alfiqh, qala ulama, wanachuoni wanasema yubahu inda alhaja, inakuwa ni halali wakati wa haja, kama vile tumesema kushikwa mkono, kumshika mkono mwanamke au kumtazama, hii si haramu kwa ni haramu kwa kitu kingine ambacho kitu hicho ni zinaa. Sasa inafaa kwa haja kama usul fiki wanasema, mfano dhahabu ila tabib, mwanamke kwenda kwa mganga, daktari, sio mganga wa kienyeji, daktari, inafaa sawa, hiyo haina shida kwa sababu sheria imeruhusu. Sisi tunaelewana? Tayib. Thumma qala, kisha akasema hafidhahullah, wa an Abdullah ibn Amr qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kafa bil mar'i ithman, yatosha mtu kupata dhambi, an yudayya man yaqutu, kumnyima matumizi yule anayemsimamia, kumnyima matumizi yule aliyoko chini ya usimamizi wake. Hadithi hii rawahu Abu Daud, lakini hadithi katika Muslim, angalieni chini huko kwa tamko jingine, mfano wake akhrajahu Muslim, chini angalieni, na hii ndiyo anayosema kwamba kafa bil mar'i ithman, yani min asbabi kasbil ithmi wa dhambi, miongoni mwa sababu za kuchuma dhambi wazazi au walezi, katika moja ya sababu za kuchuma dhambi, kafa bil mar'i ithma, yatosha mtu kupata dhambi, an yahbisa, amzuilie, amman yamliku kutahu, amman yamliku kutahu, yule anayemiliki chakula chake. Kwa maana wewe mzazi, si ndio unaleta chakula nyumbani watoto wanakula? Sasa wewe ukaacha kuwahudumia yale mahitaji ya hawa watoto, basi bila shaka unapata dhambi. Wazazi zindukeni, msije mkapata dhambi kisa mmegombana wewe na mke wako, alafu kaacha kupeleka matumizi wewe mume. Suala la matumizi ni lazima, na qut, makusudio ya qut ni matumizi. Almaqsudu huna annafaqa, makusudio ya qut maana yake ni matumizi, na haya matumizi wanafaqatu, na haya matumizi allati talzamuka, ambayo yanayokulazimia wewe, kwa maana yaliyokuwa lazima kwako wewe mzazi, fi arba'i, ni mambo haya manne kama wanavyosema wanawachuoni, na baadhi ya wanawachuoni wengine wakafikia hatua vitabu vya zamani vilikuwa vikisema sana mambo manne, Na baadhi ya wanachuoni wanaleta kama vile kuna mambo jingine la tano. Matumizi ya wewe kuwapa familia yako ni mambo haya manne. Ni yapi haya? Jambo la kwanza wanasema talzamuka taam, inakulazimia wewe, la lazima wewe ni kutoa nini? Chakula, kuwapa familia yako chakula, kwa maana unahakikisha familia leo ina chakula. Hilo ndo la lazima la kwanza. La pili, asharab, kunywa, wana maji ya kutumia. La tatu, almalbas, mavazi, wana mavazi ya kuvaa. La nne, almaskan, makazi, makazi wanakuwa nayo. Haya ndiyo ya lazima. Ama haya kununua magari na kadha, hayo sio lazima shekhe, hayo ni ziada katika maisha, lakini haya manne ndiyo ya lazima. Alafu kwa sasa wakawa wanasema wengine inaingia katika kuti matumizi ya lazima wewe kwako wewe mzazi, wakasema wataalimu. Ataalimu kwa maana huduma ya kusomesha mtoto. Leo ni lazima asome shule. Kwa hiyo mzazi na atalazimika kutoa huduma ya mtoto kwenda shule, ni lazima, inaingia katika matumizi. Si tunaelewana eh? Kwa inaingia kwa sawa sawa, mtoto asome dini atakiwa apewe nini? Gharama za kusoma dini. Anasoma upande wa skuli za shule huko, apewe gharama na alipiwe ada za skuli. Ni jukumu la mzazi na jukumu la mlezi. Haya ndiyo ambayo matumizi yanayohitajika kwako wewe mzazi. Yatakayozidi basi hayo inakuwa ni kupendelea wewe. Tunapozungumza humu kuna malazi, maradhi hapa, sio yote yanaingia humo eh? Katika hayo manne tuliyosema. Kisha mtunzi wa kitabu akaja akasema, baada ya kueleza ulazima wa kuwalea watoto katika maadili mema, kisha akaja kueleza sasa alhidayatu nawan. Pumziki kidogo afu tuna Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'd. Tunaendelea. Anasema mtunzi hafidhahullahu ta'ala, alhidayatu naw'an, uongofu upo aina mbili. Waqala wa kathiru minan nas, watu wengi, la yaf'alu al-asbaba, hawafanyi sababu, allati tu'inuhu, ambazo zinamsaidia hizo sababu, ala tarbiyati abnaihi, juu ya kuwalea watoto wake maadili mema. Wala yabdhulu al-asbaba, wala hatoi sababu, allati yansha'u al-ibnu, ambazo anakuwa anapata makuzi mtoto, bisababiha, kwa sababu zake, ala taqwa, juu ya ucha Mungu, wa hubbil khair, na kupenda khairi. Fayaqau ibnuhu, Basi akawa ni mwenye kuingia mtoto wake fil maasiyati, katika maasi, kumwasi Allah, bisababi idhai nnas, kwa sababu ya kuudhiwa na watu. Kisha akasema walhidayatu nawani, na muongozo upo aina hii, aina mbili. Mwongozo wa kwanza, walhidayatu nawani, hidaya, kuongoka kupo aina mbili. Kuongoka kupo aina mbili. Mnakumbuka mwanzoni tulisema kwamba wazazi wana ulazima wa kuwalea watoto wao katika malezi mema. Ikiwa mzazi atatekeleza hilo, akawalea watoto wake malezi mema, lakini akawa mtoto hajafata malezi hayo, mzazi asihuzunike, kwa sababu hidaya zipo aina hizi mbili. Wazazi wanatoa jitihada za kuelekeza watoto wao katika kheri, alafu Allah ndiye ambaye anayetoa mwongozo. Yeye ndo anatoa na kumwafikisha kijana awe na maadili mema. Ndio akasema hidayatu dilalati wal irshadi wa bayani. Mwongozo wa kwanza ni mwongozo wa dilala au dalala, yote sawa, kwa kusema di au dilala au dalala. Wa irshad, mwongozo wa kujulisha dilala, wa irshadi na kuongoza, wa bayani na kubainisha, au taudhih, kuweka wazi. Ndio pale mtoto wako unamwambia swali, maana yake muongoza aswali. Unamwambia kwamba acha kusikiliza mziki, anaacha kusikiliza mziki. Kwa maana wewe mzazi ndiye ambaye unamlea, unampa miongozo na kumfahamisha. Akasema wahadhihi, na haina hii ya uongofu, mutalabu biha aljamii, watu wote wanatakiwa wawe na hii. Ni jambo linatakwa kwalo, mutalabu, linatakiwa kwalo kwa watu wote, sawa. Kwa maana kwako wewe mzazi, kwa mashehe, kwa walimu, kila mtu ni jambo anatakwa alisimamie na alifanye. Mutalabu biha aljamii, wanatakwa kwalo wote. Wahiya dilalatu nnasi ila alkhairi, nalo ni kuwafahamisha watu juu ya kufanya kheri. Awid nafsaka hubba alkhair, yatakikana wewe Muislamu uizoezeshe nafsi yako kupenda mambo ya kheri. Usiwe ni mwenye kuizoezesha nafsi yako kupenda mambo ya shari. Ikiwa utaizoezesha nafsi yako kupenda mambo ya kheri, italeleka katika malezi hayo, na ikiwa utaizoezesha nafsi yako kupenda mambo ya shari, italeleka katika malezi hayo. Ndio maana tunataka wale wazazi wajitahidi kuwapendezesha watoto wao na kuwalea watoto wao katika maadili ya kheri, maadili mema. Awid nafsaka hubba alkhair. Kadhalika wahathuhum ala fi'li alkhairat, na awahimize watoto juu ya kupenda mambo ya kheri, awahimize wapende swala, Awahimize wapende Uislamu wao, awahimize watoto wapende kitabu chao Qur'an, awahimize wapende, wampende Mtume wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wamswalie mara nyingi. Awahimize wewe wanatoa sadaka watoto. Siku ya Ijumaa mwambie chukua 200 ukatoe au 100, hawa 50, pesa yoyote. Wahimize watoto wapende mambo hayo. Vile ambavyo unavyowalea ndivyo watakavyokuwa. Na hata Waswahili walisema mtoto hivyo hivyo mnavyojua nyinyi, na huko ni mahodari kujua hivyo, lakini huku mnakuwa wazembe. Kwa nini? Kwa hata Waswahili wametusaidia wahenga. Sasa basi tufuate hata kauli za wahenga. Kama mtaki kufuata kauli za Allah na sheria si hamuitaki, basi fuateni kauli za nani? Za wahenga. Kadhalika mtoto wa tarkil munkarat, na umzoezeshe kuacha mambo ya mabaya, mambo ya munkar, mzoezeshe. Ikiwa mtashirikiana wewe mzazi na mtoto wako katika mambo ya munkari, basi wewe umeanza kufeli na unamharibu huyu mtoto. Haya mambo ya munkari ndio ya leo yanakuwa ni nini? Ndio wanaona watu ni kama vile ulimbukeni, kwamba mtoto ajue hivi, ajue vile, ajue vile. Mambo mengine yatakuja kukuharibia malezi yako. Wa hiya almadhkuratu fi qawlihi ta'ala, na hii hidaya, hidayatu dilala wa irshad wa bayani wa tawdih, imetajwa katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa innaka latahdi, na hakika wewe Muhammadi, latahdi, unaongoza au unaelekeza, ila siratin mustaqimin, katika njia iliyokuwa sawasawa, njia iliyolingana sawasawa. Wewe Muhammad una sifa hiyo. Na kweli mtume wetu alitufahamisha malezi, aliwalea maswahaba wakaleleka katika malezi mema. Sisi tukiwa tuige malezi ya maswahaba waliyasoma kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna sahaba alikuwa haswali. Ni sahaba gani alikuwa haswali? Hakuna sahaba ambaye wa kike alikuwa havai stara. Ni sahaba gani? Ni nani wewe unafikiri katika sahabi hati masahaba wa kike alikuwa havai stara? Wewe unamuiga nani wewe? Ni nabii gani alikuwa havai stara? Wewe unavaa kinjunga tu wewe. Vaa mavazi ya maadili. Hakuna nabii wa hivyo, wala hakuna sahaba wa kike aliyekuwa akiacha kwapa lake wazi, wala hakuna aliacha guu lake wazi. Wewe mtoto wa Kiislamu eti leo unaonesha minywele yako tim tim, minywele yenyewe si ya kwako, umeweka ya katani, si ndio? Eti unajifanya eti leo na nywele. Ala, hakuna vitu kama hivyo. Fuata utaratibu wa dini yako. Kadhalika kuunganisha hayo makatani ni haramu, dini yako inasema hivyo. Lakini kwa sababu wewe umechukua maadili ya watu fulani, tamaduni za watu wa fulani, eti na wewe ukajifanya na wewe ni katika wale watu. Sasa sikiliza, Mtume anasema yoyote atakayejifananisha na watu anafanyaje? Anakuwa anahesabika ni katika hao watu. Angalia wewe usije ukafufuliwa na watu wa ubaya. Mwogope Allah, wewe utakufa wewe. Kwani wewe umekaa na Allah? Allah yeye kila siku anakutekelezea maamrisho, anakutekelezea ya kwako unayoyataka.
Wewe ukilala si unasema kesho nitaamka? Si unamwomba Allah? Allah anakuamsha ukiwa na afya na salama. Lakini wewe Allah anakutaka uswali, hauswali. Anakutaka wewe mtoto wa kike uvae stara, hauvai stara. Na yeye akisema sasa ngoja nikuondoe nisikupe hizo pumzi, ukienda huko kukiwa na maradhi na matatizo, unaanza kudai afya, nikipona nitakavaa hivi, nikiwa hivi nitakuwa vile. Muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alielekeza katika njia iliyokuwa sawa sawa, na wala mtu asijali, na wala akawa eti anahisi mtume hajaongoza katika sawa sawa. Hicho kitu hakuna. Muda hautoshi, tungeeleza, lakini muda hautoshi. Namba mbili, hidayatu tawfiqi wal ilham wal qabul. Hidaya ya pili ni hidaya ya taufiki, kumwafikisha. Kama mzazi amesimamia malezi, anamwafikisha zile sababu alizozifanya wale watoto wake wakawa ni wenye kuzishika vizuri na kuzifuata. Hidaya hii ipo kwa nani? Ipo kwa Allah subhanahu subhana. Wal ilham, na kumpa ilham. Wal qabuli, na kukubali. Kwa maana wewe mzazi unasema mwanangu nataka uswali, mtoto anakuwa unamuona na swali. Wewe umetoa miongozo na sababu nasaha na kadha, baadaye mtoto anaoafikishwa na Allah anaweza kusali. Acha maasi mwanangu, anakusikiliza wewe, Allah anamwafikisha yule mtoto anaacha. Wa hadhihi la yamlikuha illa Allah. Aina hii ya pili, hidayatu tawfiq wal ilham wal qabul, haimiliki mtu yoyote, anayemiliki ni Allah subhanahu subhana. Fa innahu subhanahu, hakika yeye subhana, yahdi man yashau, anampa muongozo amtakaye, anamuongoza amtakaye, birahmatihi, kwa rehema zake. Qala ta'ala, anasema Allah mtukufu, innaka la tahdi man ahbabta, hakika wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haumuongozi yule unayemtaka aongoke. Walakinna Allah, lakini Allah yahdi man yasha, anamuongoza mtakaye. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, yeye ni mjuzi zaidi kwa wale waliofuata mwongozo wake. Kwa katika wakati tunafanya sababu za kuwalea watoto wetu katika malezi mema, tusisahau kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tutolee watoto wetu. Tutoe sababu alafu tumuombe Allah awape taufiki. Tunakuomba Allah jalia watoto wetu wawe ni wenye kufuata maadili mema na uwakinge na shari na mabalaa ya kilimwengu. Hii aya kutokana na muda hatutasema sana, lakini kulikuwa na historia fupi ya Mtume mpaka anaambiwa maneno haya. Mtume alipenda ami yake aweze kuingia kwenye Uislamu, asife akiwa si Muislamu. Lakini hatutoeleza sana, lakini tunapata faida katika hii aya kwa haraka haraka. Tunaweza tukajiuliza, je, hii aya inatufahamisha vitu viwili. Kuna kitu cha kumpenda yule asiyekuwa Muislamu, si ndio? Inafaa au haifai? Ha? Kwa sababu Allah amemwambia innaka la tahdi man ahababta, si ndio? Wewe huna uwezo wa kumuongoza yule unayempenda. Kuonesha ya kwamba Mtume kuna mtu alikuwa anampenda. Ni nani? Ami yake, si ndio? Ami yake alikuwa sio Muislamu. Sasa inafaa kumpenda asiyekuwa Muislamu? Naam, inafaa kumpenda asiyekuwa Muislamu. Fi halataini, katika hali hizi mbili. Hali ya kwanza, hubbul fitra, hubbu alfitra, mapenzi ya kimaumbile.
Mapenzi ya kimaumbile, ka an yakuna huwa abuka wa ummuka wa ammuk, mfano akawa ni baba yako sio Muislamu, unampenda, si mapenzi ya kimaumbile? Au mama yako sio Muislamu, unampenda, mapenzi ya kimaumbile. Au kaka yako au ami yako sio Muislamu, lakini utampenda, mapenzi ya kimaumbile. Na faida ya pili au hali ya pili, hubu shahawa, hubu ashahawat, mapenzi ya kimatamanio. Mapenzi ya kimatamanio, shekhi, unampenda asiyekuwa Muislamu. Bi an yatazawaja almuslimu imra'ata min ahli kitabi, kama mfano Muislamu akaoa ahli kitabi, akaoa mwanamke ahli kitabi asiyekuwa Muislamu, inafaa. Sheria yetu sisi imefundisha inafaa. Sasa li'annahu lam yatazawajha min ghairi hubbi, hivi tunasema unaweza ukamuoa mtu pia sina kumpenda? Hapana, mpaka umefikia kumuoa maana yake umempenda. Sijui nimeelewa? Kwa hiyo hata kama umempenda asiyekuwa Muislamu inafaa ukamuoa, haina shida. Haya mapenzi hayakataliwi na sheria, kwa sababu hauwezi ukamuoa mwanamke ambao moja ukiingia ndani unamwangalia, wewe ni vipi, umefuata nini humu? Si utoke. Hapana, wewe ndio umemleta. Kwa hiyo inafaa kumpenda asiyekuwa Muislamu. Kisha akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, in alaika illa albalagh. In alaika, lazima yako wewe haikuwa. In alaika, ulazima wako wewe haukuwa, illa albalagh, isipokuwa ni kufanyaje? Ni kufikisha. Yaani wewe hauna ulazima wote, ulazima wako wewe ni kuwafikishia watu. Ndio pale unawafikishia watu kuwa nasihi, haya ni ya mambo ya kheri, fanyeni. Wewe mzazi unamwambia mtoto haya ni ya kheri, fanya, haya ni ya shari, acha. Ama jambo la kuongoka kuyafanya na kuto kuyafanya ni nani anasimamia? Allah Subhanahu subhana. Waqala jalla sha'nuhu, na akasema jalla utukufu, anasema kwamba laisa alaika, sio jukumu lako wewe. Laisa alaika, sio jukumu lako, hudahum, kuwafikisha kuongoka, si ndio? Sasa mushkila unakuja kwa sisi wazazi, tunataka tumpe nasaha leo kijana na leo leo au kesho afuate. Hapana, tuwe na subira. Maadamu mambo ulishavuruga mwenyewe toka akiwa mdogo, usitake umpe nasaha leo na leo leo afanyaje? Afuate. Jambo lako wewe sio kumuongoza wewe, huna uwezo wa kumuongoza huyo unaotaka wewe. Walakinna Allah yahdi man yasha, lakini Allah anamuongoza yeyote anayemtaka. Mpaka hapa ndipo ambapo nukta hii ikawa imeishia, na sisi biidhnillahi alkarim tutaishia hapa. Tumwombe Allah subhanahu subhana ajalie tuwe katika wale ambao tunasikia maneno na kuwafanyia kazi, na atukinge na shari za watu, na ajalie nchi yetu iwe na amani na salama. Ajalie tuwe katika wale ambao tutakaodumisha amani, na atukinge na wale ambao wanaovunja amani ya nchi yetu. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.